Maswali.
Maswali, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kusaidia ujenzi wa daraja la Gunyoda ambalo ni kikwazo kikubwa kwa huduma za kijamii katika halmashauri zote? Na swali hilo limeelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na linapatiwa majibu na Mheshimiwa Selemani Jaffo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, daraja ya Mbulu linalopita kwenye korongo la Gunyoda lenye urefu wa mita 70.4 na kina cha mita 5 lilifanyiwa usanifu wa awali kwa mwaka wa fedha 2013-2014 na kubaini kwamba zinahitajika shilingi milioni 850 kulijenga. Hadi sasa ni muda mrefu umepita, hivyo serikali kupitia wataalamu wa halmashauri itafanya usanifu wa kina kujua gharama halisi za kuingiza katika mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2018-2019 ili kuanza ujenzi. B. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali inaanza utekelezaji wa mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao utatekelezwa kwenye halmashauri 15 ili kuandaa mpango wa kuzingatia athari za tabia nchi. Serikali itashirikiana kikamilifu na halmashauri ili kuhakikisha fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019 kwa ajili ya matengenezo ya dharura. Natoa wito kwetu sote kwa pamoja tushirikiane kikamilifu katika kutunza mazingira.
Mheshimiwa Zakaria Isai, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wetu, hali hii ya makorongo na jiografia inayobadilika kutokana na tabia nchi imesababisha jamii yetu hasa wakina mama kukosa huduma za afya, watoto na wanafunzi kukosa masomo. Na kwa kuwa ni tatizo la nchi nzima, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuona ni namna gani hata madaraja ya dharura kama yale ya chuma kuwekwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo halmashauri ya mji wa Mbulu? Swali la pili, saizi tunabadilika kutoka watendaji wa halmashauri na barabara zote zinazohudumiwa na halmashauri zinapelekwa kwa wakala wa barabara za vijijini. Je, ni kwa namna gani serikali itatazama suala hili kutokana na kwamba fedha zinazotengwa ni kidogo sana kulingana na fedha za mfuko wa barabara kwa halmashauri, kwa zile barabara zilizokuwa zinahudumiwa na halmashauri za vijiji, halmashauri za wilaya katika maeneo ya vijijini, ili fedha zitakazotengwa kwa dharura ziweze kusaidia tatizo hili na jamii ipate huduma stahiki kwa wakati kuliko sasa ambavyo inapoteza maisha katika hali ya dharura na mvua nyakati za masika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa Mbulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika nchi yetu kuna maeneo mbalimbali yanaathirika sana na hasa katika mkoa ule wa Manyara, na mimi ninakiri wazi kwamba katika eneo lile lina changamoto kubwa sana, na wakati mwingine mvua ikinyesha utakuta sehemu zingine mpaka mito inahama, na hali hiyo inajitokeza hata katika mkoa huu wetu wa Dodoma na mkoa wa Morogoro maeneo ya Gairo. Kwa hiyo katika ombi swala zima la upatikanaji wa madaraja ya chuma, naomba niseme hilo jambo tumesema tumelipokea, japokuwa siwezi kusema kwamba hilo daraja litapatikana kwa lini, lakini kwa haja ya kusaidia wananchi nadhani ngoja tuliweke hilo katika swala zima la vipaumbele vyetu, nini tufanye hasa yale maeneo ambayo madaraja mwanzo yalikuwepo, lakini leo hii sasa yametengenezwa madaraja mengine, yale madaraja ambayo ya chuma yaliyohamishwa kule, tutaangalia jinsi gani tutafanya na kushirikiana na wenzetu wa TANROADS katika maeneo mbalimbali kusaidia jamii yetu, hasa kule Mbulu kwako, kuangalia jinsi gani tutafanya kuweza kusaidia jambo hilo. Lakini swala zima la TARURA na bajeti, na ni kweli katika fedha zinazokwenda za mfuko wa barabara, kwa sababu kuna ule mgawanyo wa sheria ule inaoenda TANROADS na kuja katika halmashauri ni tofauti kidogo, lakini kwa sababu tumeunda wakala mpya ambao ina mikakati vile vile, na jambo lingine linalofanyika ni swala zima la resource mobilization, kutafuta fedha. Kwa hiyo naamini katika kipindi hichi ambacho TARURA inaanza sasa, naomba wabunge muwe na imani kwamba kazi nzuri itafanyika, na hili lote mtakuja kuona kwamba kuna faida kubwa sana kuanzisha wakala ambao iliainishwa wazi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba lazima katika kipindi hichi wakala uanzishwe, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tutasimamia wakala huu uweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya wananchi waweze kupata huduma vizuri.
Mheshimiwa Wabunge, kabla sijaendelea niwakumbushe tu maswali tuulize kwa kifupi ili tupate majibu mahususi. Ukishauliza na maneno mengi na wewe unajibiwa kwa maneno mengi. Kwa hiyo.